Tumevumilia hapa Nzoia kiasi chenye saa zingine ukifikiria unaanza kutokwa na machozi. Mfanyikazi ya Nzoia ameumia hadi mwisho. Ni makosa wewe kulalamika haki yako. Wafanyikazi wa Nzoia hakuna mwanasiasa anawa incite. Shida ya mfanyikazi wa Nzoia ndiye inafanya ameamuka anasema enough is enough. Wasiingize siasa zingine wapi? Hapa. Siasa ya hapa ni maslahi ya mfanyikazi. Sio wetu katibu, tunataka message mfikie kupitia kwa wewe. Anytime we have a crisis, he disappears from this home. Ni baba mwenye anatoroka boma lake wakati njaa imekasa. Sisi tunashaga sukari. Lakini utasikia tu ati oh, sijui walilipa nani, sijui walilipa nani. Huyu mfanyikazi mwenye anatoka asubuhi anarudi jioni, kwa nini asipewe pia priority kama wale watu wengine? Katibu, hawa watu wangu safety gears hawajui ni nini. Hawajawahi pewa safety gears. Ndio naona mtu ako na rubbers. Hawajawahi. Hawa wafanyakazi katibu, leo tukisema kwamba unionizable staff wawache kufanya kazi kwa nafasi zenye wanafanya bila actings, kazi itasimama. Wako kwa actings mingi sana, unapata ni mtu ana act na ana run shift, anasimamia, lakini hao wanajilipa.
We have negotiated CBA for all the parastatals. Why is Nzoia back? We must ask ourselves, what is the problem? If board is the problem, they must go. If the management, their problem, they must go.
Hii kitu kimoja, mwezi moja, mwezi mbili, mwezi tatu wanapeana ni kwa sababu tulienda kotini na tukasema ya kwamba mambo ya leasing haitafanyika mpaka mfanyakazi alipwe mshahara mpaka sendi yake ya mwisho. Wamelipa miezi mitatu minne na bado, kwa sababu deni yetu kulingana na hesabu zetu ni bilioni 5.2, 5.2 billion. Ile kitu wamelipa hapo tunao ni 600 million. Bado tunadai 4.6 billion. Itaingia ndio mambo ya leasing isungumuzwe. Bila hiyo no leasing. Kwa sababu wasipeleke kotini kutuambia wildcat strike. I'm going to give a notice of 7 days. And within these 7 days, kama hatutakuwa tumeelewana, tafadhali sitawakuta kwa factory, niwakute nje.
We negotiated for a CBA 2017-2019. There is arrears of 92 million. Hawajalipa, inatakana ilipwe haraka iwezekanavyo. Alafu vyama hata hatutai mshahara peke yake. Kuna vyama hazijalipwa pesa since 2018. Kuna NHF ijalipwa, NSSF ijalipwa, Provident Scheme hilo ulitupatia hatujalipwa. Ukikuja pension hatujalipwa. Sasa we have a lot of problems. Tunashaka hatuoni pesa.
Tafadhali ondoa hii board. Kama bado unatamani board, tafuta watu wengine, lakini sio hawa. Mambo ya board kusema ya kwamba branch inasukumwa na politicians wa opposition, hiyo ni lugha ya kutaka kukonganisha wewe na branch hii. Sisi tuko ndani ya serikali tukiongozwa na wewe. Na ikiwa unataka kutukana au tuonyeshe tutaenda wapi, wewe mwenyewe. Usituletee opposition ambaye hatujui. Mgomo ambao unaanza baada ya siku 7, hatujui itaisha lini. Hata kama inachukua mwezi, inachukua muda gani, ichukue, lakini lazima tupate haki yetu.